Za kimataifa ambako tunaelezwa kwamba kiungo wa kati wa Manchester City Yahya Toure amesema winga wa klabu hiyo Raheem Sterling alifaa kujiunganishia na kushinda klabu yake penati wakati wa mechi yao dhidi ya Tottenham Hotspur siku ya Jumamosi. Yahya Toure amesema Manchester City walikuwa wanaongoza kwa jumla ya mabao 2-1 pale Raheem Sterling alipopata mwanya wa kushambulia eneo la hatari na baadaye alisukumwa na beki wa Tottenham Hotspur Kyle Walker, ingawa hilo halikuonekana na mwamuzi wa mechi hiyo Andrew mchezaji ambaye ameweza kuchezesha mchezo huo na hakuonyesha uzoefu kama angeweza kuacha hiyo kutokutoa penalty kwa Manchester City. Sare hiyo iliwafanya Manchester City ambao walikuwa wanaongoza kwa jumla goli 2-0 wakati mmoja kusalia namba 5 kwenye msimamo wa ligi ya EPL, ambapo Yahya Toure amezidi kusema alama hizo mbili zinaweza kupotea. Kwingineko, meneja wa Leicester City Claudio Ranieri amesema anataka sana Muitaliano mwenzake Antonio Conte ashinde ligi ya Uingereza na viongozi wa ligi hiyo kwa sasa ni Chelsea. Ranieri mwenye umri wa miaka 65 aliongoza Leicester City kushinda ligi kuu msimu uliopita kwa njia ya kushangaza, lakini kwa sasa Leicester City wamo nafasi ya 15 wakiwa na alama 34 nyuma ya klabu hiyo. Amesema kuwa kama mkufunzi wa zamani wa Chelsea na shabiki wa Italia anatumai Conte atatimiza lengo hilo, kwani hadi sasa anaongoza ligi na ameonyesha kwamba makocha wa Italia ni wako vizuri. Ranieri ana mkataba na Leicester City mpaka mwaka 2020, lakini anakubali kwamba nafasi yake katika klabu hiyo haiko salama licha ya kufikia ufanisi wa kushangaza msimu uliopita.